Miradi mbalimbali iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumekagua mradi wa elimu, tumekagua mradi wa afya kwa maana ya hospitali ya wilaya, lakini tumejionea wenyewe kazi nzuri iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan pale kwenye hospitali ya wilaya, mitambo iliyonunuliwa kwa zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kuzalisha oksijeni, mradi ambao unaenda kuanza uzalishaji hivi karibuni. Kwa mujibu wa taarifa tulizozipata, tulikuwa tunanunua oksijeni kutoka hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya pale, lakini baada ya kuanza uzalishaji wa oksijeni tunatarajia kupata oksijeni ya kutosha ambayo itakidhi matumizi ya hospitali yetu ya wilaya, lakini tutakuwa na uwezo wa kuuza oksijeni kwenye hospitali za wilaya jirani kama vile Mbarali, Chunya na Mbeya Jiji. Lakini hapa tulipo tumejionea wenyewe juu ya mkakati wa kitaifa ambao umezinduliwa na Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuhusu matumizi ya nishati safi. Ndugu zetu hawa wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Nzovwe wameanza, tumeona majiko ya kisasa yanayotumia nishati safi, na wametueleza namna walivyopunguza gharama. Wakati walikuwa wanatumia kuni, walikuwa wanatumia zaidi ya shilingi milioni 2 kwa mwezi, lakini sasa baada ya matumizi ya nishati safi wanatumia chini ya shilingi milioni 1 kwa mwezi. Lakini tumeona mradi pia wa daraja ambalo linasimamiwa na ndugu zetu wa TARURA ambalo limejengwa kwa thamani ya zaidi ya shilingi milioni 273. Naomba nitumie nafasi hii kipekee kabisa kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Mbeya kumshukuru rais wetu ambaye ametuletea fedha zilizopelekea utekelezaji wa miradi hii. Lakini nimpongeze mkurugenzi kupitia kaimu mkurugenzi pamoja na timu yake kwa namna walivyosimamia miradi hii. Lakini siwasahau wananchi ambao wameshirikiana na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba miradi hii inatekelezwa kwa wakati. Lakini mwisho nitoe rai kwa wananchi wanaozunguka miradi hii na kwa ile miradi ambayo tayari imeshaanza kutumika, waitumie miradi hii kwa uangalifu, lakini waitunze. Waswahili husema kitunze